Ukaweza kuyazingatia na hususan ile siku yetu moja ambayo tunaisubiri kwa hamu, na maanisha ni siku yetu ya kesho, siku ya Jumamosi ambayo tutajumuika kwa pamoja Watanzania, Wazanzibari, lengo letu liweze kutimia katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya dunia.
Mtume, elimu bora Qur'ani tusome, watoto wote tumpende Mtume, elimu bora Qur'ani tusome. Someshe watoto Qur'ani, ndio urithi
Wa mashehe jamani,
watoto wote tumpende Mtume, elimu bora Qur'ani.
Hakika maneno ni mazuri kweli kweli. Qur'ani tuisome, ni kitabu kizuri, kitabu kitakatifu, kitabu ambacho hakina shaka yoyote ndani yake. Lolote ambalo linakukwaza ndani ya maisha, basi mimi nakwambia rudi katika kitabu cha Qur'an, unaweza utapata ufafanuzi uliokuwa wa hali ya juu zaidi. Subra ndugu yangu ndio kitu cha msingi kweli kweli. Karibu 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 kwenye Chapuo. Ni muda wetu mzuri ambao tumeweza kukutana tena sisi pamoja na wewe katika kuimaliza wiki. Leo ni siku ya Ijumaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mambo ni mazuri kweli kweli, amani inaendelea kutawala ndani ya nchi yetu. Nachukua fursa ya kuweza kukwambia kipindi cha Chapuo kina mambo mengi ambayo yanakuhusu wewe msikilizaji. Tangu majira saa 12 barabara za asubuhi ya leo ulikuwa na pambazuko humu ndani, timu ya watu wawili wamefanya ya kwao, nadhani ni Aziza Hassan pamoja na Mshamu Juma, umeweza kumsikia. Lakini usisahau kununua nakala yako ya gazeti lako la Zanzibar Leo la ukweli na uwazi mapema mno, ili uweze kuzipata zile habari zilizokwenda shule. Tunasema habari zinasomeka, lakini picha zinatizamika. Kama vipi, mimi nakwambia, ukitaka utaletewa, ukitaka utakwenda we mwenyewe, mambo yote yatakuwa sawa sawia. Lakini usisahau kingamuzi chako cha Baiti, tunasema ndo habari ya mjini. Popote nenda kakinunue Unguja na Pemba, ili uweze kujionea yaliokuwa mazuri kabisa ndani ya kingamuzi cha Baiti. Muda umefika, wakati umefika ndani ya Chapuo. Mimi nakwambia karibu karibu, usogee. Tunazima zote Tanzania nzima, tunawasha moja. Lengo letu tunasema ni moja tu. Saa 4 na dakika 50 na ngapi hiyo tena? Muda wetu umekata kweli kweli, lakini sisi muda tunao, tunatamba nao mpaka pale majira saa 6 kamili za mchana wa leo. Mimi nakwambia nakukaribisha ndani ya Chapuo. Nambari zetu za simu ni zile zile za kawaida, lakini vile vile unaweza kutupata kwenye YouTube yako, wapi ulipo, popote ulipo, sisi tuko pamoja na wewe. Unaandika ZBC Radio Zanzibar, unatupata vizuri live kabisa bila chenga yoyote. Lakini nambari zetu za simu ni zile zile za kawaida, ni 0778 36 56 56. Lakini kwa ujumbe mfupi wa maneno ni 0658 24 90 22. Hizo ndizo nambari za simu ambazo utaweza kushirikiana na sisi humu ndani. Lengo letu ni moja tu ndani ya Chapuo, kukupa elimu na taaluma na mengi uweze kuyapata na mengi uweze kuyafahamu. Ndugu yangu, nakukumbusha tena, leo ni siku ya Ijumaa. Ile swala ya Ijumaa itaswaliwa msikiti wa Masjidi Zanzibar, maeneo ya Mazizini, Shime Shime. Waumini tujitokeze kwa wingi, kwa sababu wale washiriki wetu ambao tulikuwa tuna hamu kweli kweli kwenye mashindano ya kuhifadhi Qur'an wamekwisha kufika, wamekwisha kuwasili. Yale mataifa na nchi ambazo mmetajiwa, basi wale washiriki wamefika. Kutoka Brazil, kutoka Afrika Kusini, wote wameshafika, kutoka Komoro, wote tutakuwa nao. Jamani, tujumuike kwa pamoja. Ni fursa ya kipekee ambayo tumeletewa sisi na wenzetu ili tuweze kupata zile fadhila na zile radhi za Mola wetu. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kama unataka kuchangia, tunakwambia milango yetu iko wazi. Wewe fika mapema uje kuchangia ili upate radhi za Mola wako na kuitakasa mali yako ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Langu jina ni Mwana Hawa Rajabu, kinita Mama Abdul. Mambo yote yatakaa sawa sawia. Mimi nakusihi tuendelee kwa pamoja, kwa sababu Chapuo bila ya wewe mdau wetu, msikilizaji wetu, tunasema sisi hatuwezi kuchapua. Wala mambo hayawezi kunoga kweli kweli. Twende pamoja ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, najua kila kitu kiko sawa.
Tutaongozwa na nani?
Nikiwa na wenzangu humu ndani na wao wana salamu zao. Kwa namna moja ama nyingine, ni vyema ukaweza kuwapata vizuri ili jambo letu liwe jambo na jambo lizidi kunoga mpaka 6 kamili, mambo yawe sawa sawia.
Naamini itakuwa wako vyema, lakini jambo letu mji mzima au unaweza Kukuambia dunia nzima jambo ni moja kwa siku ya leo ni mashindano ya kuhifadhi Qur'an ambayo wengi wetu ilikuwa tukisubiri ile siku kwa hamu, shauku. Nikwambia ile siku ni kesho, ni kesho Jumamosi ya Machi 14, 2026. Kwa wingi, kwa umoja wetu, kwa mshikamano, tukutane kule katika viwanja vya New Amaan Complex kushiriki katika yale mashindano ya Qur'an, lakini pia kusikiliza ile sabuni ya roho. Unaambiwa Qur'ani inaposomwa malaika wema wanasimama, malaika wema wanashuka. Lakini kwa wale ambao watakuwa na shida zao kwa mmoja mmoja, unaambiwa pale ambapo inasomwa Qur'ani ndipo ambapo unatakiwa uombe dua, kwa sababu ni dua ambazo zinakubaliwa. Mwenyekiti Mwanahawa ulimsikia hapa, wale wageni wetu kutoka Komoro, Brazil, Afrika Kusini, lakini kutoka Marekani pia ameshawasili, wapo katika kisiwa hiki chenye utulivu, kenye haiba, kilichojaa baraka tele. Naamini tutawashuhudia kwa pamoja, Mungu akitujalia uwezo, nguvu, afya. Lakini kwa yule ambaye atakuwa labda hajajaliwa kutokana na afya, labda ikamfanya asifike katika viwanja, naamini atashirikiana nasi kupitia mitandao ya kijamii, kupitia redio, kupitia ZBC. Naamini hizi habari utazipata. Lakini yule mwenye afya sa itapendeza tuvunje rekodi kuliko ile ya iftar. Tujitokeze kwa wingi Amani Complex. Mimi ni TIDM mamake na Hassan. Dakika zetu ni zile zile, hazijazidi, ijapokuwa tutakuwa tumechelewa kuanza, lakini tulikuwa tukisikiliza ile wizara ya ofisi ya makamu wa kwanza rais. Naamini tumeyafahamu mengi. Mimi nikwambie chaponi ile ile, we karibu, elimu utaipata kwa wingi. Karibu uwe nasi.
Siku ni moja tu na lazima tuizungumzie hii kwa sababu ni siku adhimu. Dunia nzima wanajua kama siku imebaki ni moja tu, ni kesho panapo majaliwa. Tukutane kwa wingi, tuhudhurie kwa wingi na lazima tuizungumzie hii, tuhamasishe jamani, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hili ni jambo letu sote, Wazanzibari, wa Tanzania kiujumla, lazima tushirikiane. Saa 1 kamili milango tayari itakuwa ishafunguliwa. Na kuna taratibu maalum pale ukifika umewekewa, wanawake watakuwa sehemu zao na wanaume hali kadhalika watakuwa sehemu zao. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha Chapuo ambacho leo ni siku ya mwisho, ni siku ya Ijumaa, na simaanishi kwamba hatutokuwa nayo tena, tutakuwa nayo tena, lakini kwa wiki hii tunafunga. Lakini zaidi kuhudhuria kwa wingi. Mimi naitwa Ukti Asha Hamadi.
Naona leo mwenyekiti imekukaa hiyo.
Naona.
Kasida ni nzuri kweli kweli kwa sababu ina ujumbe ndani yake, na ujumbe ambao
Ni kweli kabisa.
Kabisa.
ninauleta hapa leo ndio ambao tunaamka nao siku ya kesho.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ujumbe huu tushinde nao, tulale nao, tuamke nao.
Kabisa.
Haya, bwana, wenyewe anasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Na kuna msemo ule wa zamani anasema somwana
Kabisa.
Aelekee jiwe.
Aelekee jiwe.
Haji Haji kaja huyo, kamleta huyo.
abebe jiwe. Siku ishafika na maandalizi pale katika kiwanja cha Amani toka jana yako vizuri. Viongozi wetu wanakwenda mbio, tuwashukuru wenye kamati maalum wanakwenda mbio kuhusiana na swala zima la kuweza kuweka matayarisho mazuri na muonekano mzuri.
Lele lele. Kabisa kabisa.
Juzi bwana ulinifurahisha Mama Abduli ulipozungumza kwamba yule msomaji wa
Wa Ulaya, wa Marekani.
Marekani kwa Trump kule atasoma vipi kwa Kizungu?
Marekani. Atasoma kwa Kizungu, nimeulizwa.
Sasa kasha
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Adam Ismail. I am from the United States of America and I have arrived in Zanzibar for the Quran competition held at the New Amman Complex, March 14th, 2026.
Ndio
Jazakumullahu khairan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam wa rahmatullah.
Welcome Zanzibar, hakuna matata.
kashatimba kutoka kule kwa Trump kule, yuko hapa Zanzibar, na kama ulivyomsikia anazungumza Kiingereza lakini na Kiarabu pia anazungumza, ataisoma Qur'ana kwa Kiarabu.
Kama kawa. Mpaka Zanzibari. Yeah. Na Kiarabu, na ataisoma Qur'ani kwa Kiarabu.
Kiarabu.
Kwa hiyo mambo kwa ushahidi.
Jambo kubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa kuchelewa, dada Hadija hapa amesema tumechelewa. Hatujachelewa, tumo ndani ya Majukumu.
Yeah.
Kipindi hichi Salum Rama anasimamia
Haya ndo hayo hayo.
Ndiyo.
masuala ya siku 100 za Dr. Hussein Mwinyi.
Kila waziri anakwenda kusema utaratibu wake.
Wananchi wanataka wajue maendeleo ya wizara zote. Lakini kitu nilichokuwa nimefurahi katika maelezo yake Mheshimiwa Hamza ambaye yeye ndo kaimu wa ile wizara,
Wizara.
Wizara.
mwisho kuweza kuwakaribisha wale ambao unajua serikali inatakiwa sehemu mbili, na wale waliokuwepo katika baraza la wawakilishi ni kweli ukitizama hakuna atakayepinga, kila mmoja atasifu tu atasifu. Kwa hiyo inakuwa mtu unakosa kile cha kutafuta kutoa kasoro.
Au kutoa kasoro.
Lakini jambo la pili amekuja kulizungumzia swala la mimi nitagusa ambayo changamoto kubwa sana, watu wengi sana lalamika kuhusu masuala hawa madada poa ambayo amezungumzwa hapa.
Ndiyo.
Dada poa huwezi kumjua kama ni amevaa buibui, wamrifahamu, huwezi kumjua dada poa kama amevaa suruali ya kubana.
Into bracket machangudoa. Yeah.
Ukilifuatilia ili swala kiundani, dada poa huwezi kumjua, na ndio maana unakuta hii kesi katika vituo vya polisi
Kabisa. Tunaweza kusema kwamba ni biashara ya watu ama biashara ya mtu mwenyewe binafsi ambapo ameamua kuifanya.
inakuwa ngumu, umenifahamu? Inakuwa ni ngumu kwa sababu unamjuaje
Kabisa.
Huwezi kumjua.
mpaka pale umkute katika sehemu za
Zake kwenye mawindo
Husika.
husika, ndio unamjua sasa huyu ni
yake.
Dada poa.
dada poa.
Kwenye mawindo.
Umenielewa? Ni vitu ambavyo sasa hivi wananchi wanavipata. Lakini jambo la mwisho tuiangalie sasa hivi watu wanawaza sikukuu, hawawazi tena masuala ya
Ya Ramadhani,
Ramadhani.
Ramadhani, kumi la mwisho.
kumi la mwisho, mtihani.
Kwa hiyo kuna leo tunaambia kuna mada ambayo ataitoa mwenyekiti kule. Tunataka watu waisikilize kwa umakini hiyo mada.
Kabisa.
Mimi ukiniangalia leo ni siku ya Ijumaa na nashukuru nilivyofika hapa watu wameanza kusema, kuna mmoja hapa anazungumza, kumbe na wewe mtu.
Naam. Aka
Miongoni mwa watu
Kwa sababu
anaanzaje kwa mfano?
hajawahi kuniona hivi.
Hakuamini.
Hii
Anajua
Amini macho
sasa
unazo nyingi hizo.
yake.
mimi naambia hii ni shamra shamra tu, usije ukesho utakuja kunisahau kabisa.
bado
Mambo bado.
huyu ndo Muharram.
Lazima akuulize kitambaa gani hicho cha hariri kabisa.
Tulizungumza jana kwamba haiwezekani mtu aje kwenye mashindano amevaa pensi, amevaa kapelo.
Qur'ani.
Hii kanzu bwana, mimi niwaambie ukweli, nimenunua shilingi 5,000 tu,
Za Kitanzania,
Za Kitanzania
nikapeleka zangu kwa fundi, imeenda
peshmani. Kufumuliwa ukatengenezewa kimo chako, saizi yako, ukaivaa kabisa.
kufumuliwa kimo changu, saizi yangu, shilingi 3,000. Kwa hiyo kanzu hii shilingi 8,000 naivaa hapa, lakini nakwenda ofisi yoyote.
kabisa,
Na heshima unaipata.
Na mtu hakujui ndo raha ya mtumba.
Na hapa kama nasema labda pengine unakwenda zako mtu unakwenda kumposea mtu,
Inang'ara hiyo.
unapewa, unakubalika
nakubalika, naonekana kabisa kwamba mzee Muharram amekuja kumposea mtu
Kiroho safi.
kabisa.
fulani.
Kabisa. Na leo ukienda Masjid Zanzibar kwenda kuswali Ijumaa utapata nafasi hata nyuma ya rais.
Huna tena la kusema.
Hapo sasa mambo mazito.
Umenifahamu eh? Kwa maana hiyo watu tunawaomba kesho waje pale wakiwa wamevaa mavazi ya Kiislamu.
Wamependeza.
Umenifahamu?
Wamependeza,
Hata kama wewe sio dini yako, lakini kuna tena nakwambieni ukweli, wale ambao sio dini yao wakivaa kanzu
Wamependeza
wanapendeza
Wanapendeza
wanapendeza mno.
sana
kabisa.
kwa sababu anaipa heshima.
Tukumbuke anaipa heshima.
basi
Tumkumbuke kidogo, alikuwa marehemu nani, rais wa awamu ya tano, marehemu Dr.
Magufuli.
John Pombe Magufuli, alikuwa anatinga kanzu.
Magufuli. Yeah.
Akitinga kanzu unasema huyu ni
anachenji kabisa na
Yeah.
mtu.
Na hata viongozi wengine pia sasa hivi
kiua chake.
Wapo.
wanavaa wengi, na dini wala si yao, lakini kanzu wanavaa na wanapendeza.
Umenifahamu? Katibu wangu wa CCM pale bwana Innocent
Ni vazi
Mkoa wa Amani pale.
Amani, katibu wa mkoa, yeye toka kwanza saumu mpaka leo yeye anavaa anatinga kanzu.
Yeah. Ili nizidi kuamini itabidi katibu lazima kupostie picha uniletee mimi. Anavyopendeza katibu nataka kumuona.
Alikuwepo katika iftari pale. Katika iftari alikuwepo, na kesho nitamwalika tena ili aweze aje pale
Kesho basi. Maanake kadi ya mwaliko ipo kwa ajili yake yeye.
Kabisa.
Yeah.
na ile ndo eneo lake la Amani, ama ni mkoa ndo eneo lake.
Kabisa.
Kwa hiyo
Anaulinda mkoa.
umenifahamu. Mimi naitwa Ustazi Muharram bwana.
Hatari.
Nashukuru Mungu kwa wale wote ambao wameniona leo ndani ya shirika na wale ambao wananiona hapa kwenye ZBC,
na konekwa.
Yeah.
lakini yote haya ni maandalizi kwa ajili ya mke wangu kipenzi.
Hongera sana.
Mashallah, mashallah, wiki yetu
Nampenda sana bwana.
Anolijua jukumu lake katimiza jukumu, ndio maana unasifiwa.
hongera.
Nampenda sana mke wangu.
Hongera sana.
Tena watu na majukumu yao mjini.
Na kikubwa zaidi kwa kina baba na wahusia wale wenzangu, tuwapende wake zetu hususan kwenye wakati huu.
Aha,
Mwanaume kukaa jikoni masaa matatu huwezi.
mashallah.
Kabisa.
Umeelewa? Lakini mwanamke anahakikisha anapika vyakula 5, 6, 7.
Anataka kutuzwa
Kwa ajili yako
Umenifahamu?
huyo.
Alafu sasa inafika siku ya sikukuu hata kidira unashindwa kumnunulia.
Ndo hapo
Kile
Ndo hapo
sasa.
kidira unashindwa kumnunulia kweli?
sasa.
Wengine wanasema sasa hivi wanawake wamekuwa wanataka mambo ya harama, mambo makubwa, namlazimisha madishdashi, maabaya.
Kama una uwezo, mimi nasema kama una uwezo
Mapashmina.
Fanya.
mnunulie, kwa sababu tuzungumze kitu kimoja.
Lakini kama huna ya.
Mwanamke kama unamsema kwamba labda pengine usimnunulie, mwisho wa mwezi unamlipa.
Kazi anazozifanya, anakufulia, anakupikia,
Humlipi.
Anapika, analea
anakulindia watoto, anafanya kila
Anakupigia
watoto.
kitu.
pasi.
Yeah.
We mwenyewe pengine baba unakoshwa.
Kubwa kubwa DJ Faza, Ustaz Muharram anakupa utulivu wa kupata kuhangaika ukaleta familia.
Umenifahamu? Mimi nakwambia ni kweli, nyumbani kukuchafuka, hata hichi kipindi hapa nafanya tu.
Huwezi,
Na kwenda ovyo ovyo.
Lakini huna amani.
Unakuwa una ma-stress.
Amezungumza Dadija, tulizo la moyo.
Kabisa.
Na siku zote unaambiwa sio kama kila ndoa ina upendo na amani.
Sasa kama unacho mimi nasema bwana, kama unacho, una uwezo wa kumnunulia mkeo gari, mnunulie.
Kuna wengine wanaishi tu kwa sababu hawawezi kurudi kwao.
Una uwezo wa
Salamu salamu.
Mama Abduli, kwa kuwa hawarudi
kumjengea nyumba, mjengee. Una uwezo wa kufanya chochote wewe
Hawawezi kurudi makwao.
wamefukuzwa.
mfanyie.
Inawezekana ikawa amehama kijiji au nyumba imeanguka.
Umenielewa? Kama huna uwezo basi unaenda na mazingira yale ambayo huna uwezo.
Kabisa kabisa. Haya bwana Ustaz Muharram amezungumza mengi, lakini mimi nadhani ada na desturi mwanamke anatunzwa hata kwa upande wa kanga.
Kabisa.
Nenda
Ni kweli kabisa.
Kabisa.
zako dukani kamnunulie kanga, akija anaikuta, kwa sababu yeye mwenyewe sikukuu anavaa anapendeza kanga.
Lakini usiwe mbahili mwenyekiti. Kweli mimi mumeo ananijua kabisa nina uwezo kwa wiki napata milioni 10, milioni 5, tena sikukuu inafika kwamba mvaa kanga.
Kabisa. Kuna baadhi ya wanaume wengine lazima uwaambie, lakini ile yeye mwenyewe kujiongeza anashindwa.
Haipendezi.
Ndio anatakiwa ajiongeze.
Inawezekana labda hajafunzwa au hajaambiwa kama mke anatakiwa hivi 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 hivi. Na ndio maana inafikia time unaambiwa kuna mafunzo ya ndoa usiyakatae.
Ajiongeze basi.
Ukiona anakwenda kinyume yakatae, lakini kuna mingine usiyakatae.
Yana umuhimu wake.
Unajua kuna vishawishi. Mwanamke usipomtunza vizuri na kama uwezo unao, atatokezea tu mtu huko ataweza kumtunza.
Kabisa. Yeah. Anatoka mlango wa nyuma.
Kweli.
Utakuta kwamba wewe upo, lakini unaona mbona mapenzi hayapo, mtu hata habari na wewe hana.
Kabisa. Kumbe kakaa shosho tu.
Kabisa.
Umeiva, kumbe kakaa shosho tu. Kwa hiyo lazima utimize ule wajibu ili kuondosha vile lazima tuzungumze kweli, kuondosha
Hatari, mtihani kweli kweli.
Sasa naanza kumfahamu Mama Abduli
vile vishawishi.
Kuleta yale mahaba.
aliposema na kwao hawezi kurudi. Yupo yupo tu.
Kuleta yale mahaba mahaba. Jamani, ndo chapuo letu hilo la leo. Shime shime, hususan kina baba. Kina baba na wasisitiza wengi mno tuhudhurie katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an ya kidunia katika viwanja vile vya Amani. Mgeni rasmi ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atakuweko pale. Makamo wa pili wa Rais Mheshimiwa Hemedi Suleimani Abdallah atakuweko pale, lakini pia mawaziri, viongozi mbalimbali wa nchi yetu, tukaliunge mkono jambo hili. Mwananchi ndo mjenga nchi, mbomoa nchi atakuwa ni mwananchi. Na nadhani leo katika asubuhi njema tumewasikia wale waandaaji, wasimamizi wametoa maelezo mazuri kweli kweli. Na jambo kubwa ambalo mimi nimelipointi na kulipenda, atakayefika mapema kuna zawadi maalum. Sisi hatujui zawadi gani, na ndio maana hata Ustaz Muharram mwanzo alisema katika hii wiki ambayo tunakwenda nayo, unapokuja pale huwezi kujua baadaye kuna nini ama
Kabisa.
Kabisa.
Ndiyo.
kitatokezea nini. Sasa unaona mambo mazuri hayo.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani wale wabunge na wawakilishi waliokuwa na nia zao za kuchangia wasirudi nyuma.
Naam. Hizo Mwenyekiti.
Changieni mabasi yafike mapema katika mitaa yenu, katika majimbo yenu, wananchi wafike amani. Zawadi mimi sijui inaitwaje.
Mwenyekiti. Hiyo zawadi inatoka kwa ajili ya wananchi tu au pamoja na sisi?
Wananchi sisi sote, mimi naona kando nitaenda kufungua mlango.
Kwa sababu
Maana naye pia mwananchi.
Hatutolala hapo hapo.
Mwananchi.
hapo sasa itabidi sasa nikimaliza tu tarawih
Unajua tukitoka uraiani huko sisi tunahesabika wananchi.
Mwananchi.
Ukalalia hapo hapo.
naitaka kumbukumbu ya hiyo zawadi.
Mimi nadhani kama kuna kazi ya kufagia, kupiga deki nipewe.
Mimi sitaki.
Basi haya.
Kwa kesho mimi sitaki getini.
Hatari.
Fadhila hizo.
Yaani nazungumza kabisa.
Hizo fadhila na baraka unazipata ndugu yangu.
Kesho sitaki nazungumza kiroho safi. Kesho sitaki getini wala sitaki kwenye mlango.
Kabisa.
Ukatulie ukasikilize
Kesho nataka nikakae
Ukakae kwenye jukwaa.
sabuni ya roho.
jukwaa, huenda pengine ile role inayozunguka ya skrini ya Maka ile ikaja ikatoa kwa DJ Faza. Eti ndom.
Hatari kweli kweli.
Mashallah.
Na tukizingatia Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Watu wakaja kashangaa, bwana huyo mtangazaji wa ZBC amebahatika, lakini ikitokezea kwetu sisi tutakuja kuonekana kama tumependelewa.
Tumepeana.
Kweli.
Itakuwa umepewa riski yako, umebahatika, usikatae ndugu yangu. Maneno kawaida kusemwa. Unakataa bahati, bahati haikataliwi, pambana nayo. We popote ukija ukipata leo rais uchukue. Atakayesema don't care.
Mungu kashakupa.
Watoto wote tumpende Mtume, elimu bora Qur'ani tusome. Haijalishi uko wapi, karibu kwenye chapuo ndani ya dala dala zote, boda boda. Tunakwambia karibu ndani ya chapuo, mambo yetu mazuri kweli kweli. Hili ndo chapuo letu mpaka majira saa 6 kamili za mchana wa leo. Jamani, mashindano ya Qur'ani ndo jambo letu ambalo tunataka tukalikamilishe kwa nguvu na ari. Watu waulizane ilikuwaje, na sisi tumeweza jamani.
Kabisa, na Mungu atatusaidia.
Na Kodi tutaivunja kweli kweli, wa mwanzo wa mwanzo basi naye atapata cha mwanzo. Kwa hiyo shime shime, tufikeni mapema, milango itakuwa wazi mapema, tufikeni kwa wingi. Tunawaomba wale wafadhili, bado milango iko wazi. Ukileta leo, ukileta kesho, yote ni sawa. Tunawapongeza washiriki wetu, lakini pia tunawapa pole wale ambao wametoka mbali waweze kupumzika katika maeneo yao. Lakini usisahau kwenda kuswali Ijumaa leo Masjid Zanzibar. Yawezekana ukapata bahati ya kupeana mkono na mshiriki kutoka nchini Komoro, ikawa ni jambo kubwa sana, kwa sababu unapohifadhi Qur'ani basi Mungu anakulinda na shetani. Na unapokwenda kuisikiliza Qur'ani shetani anaondoka. DJ Faza.
Naam.
Uende pale shetani akaondoke.
Sio shetani tu, ibilisi sijui nani. Kwanza mwezi huu wa Ramadhani si inasemekana wamefungwa
Maheza heza yote. Sio inasemekana, ndo ilivyo.
Ndo wamefungwa.
Sasa kama utamuona shetani, ose shetani mtu huyo.
Jini.
Hatari.
Huyo jini anofungiwa ndani huyo. Hatari.
Kuja kukatika
Na mashehe wamekwisha, tutaongozwa na nani nabia? Jamani, tunataka tugusie jambo letu dogo tu kwa siku hii ya leo ndani ya Chapuo, kwa sababu muda unakwenda kweli kweli, lakini na mambo ni mengi. Tuko katika kumi la mwisho kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, limekuwa na mambo mengi ndani yake, lakini katika haya ambayo tutakukumbusha pia yatakuwa na msingi na yana maana kubwa sana. Mimi sikwambii leo ya ngapi, nitakwambia kumi la ngapi ulizofunga unajua mwenyewe, au vipi bwana? Sawa. Niambie. Haya, poa. Sawa. Watoto wote jamani, watoto wetu tuwachukue shime shime, tufikeni kwa wingi kwa muda na wakati uliopangwa ili tuweze kufanya yaliyo bora, kwa sababu muda wa saa 7 kamili wale waandaazi wanasema wanataka watu wote wao washatoka viwanjani na kwenda kuitekeleza ibada ya swala ya adhuhuri katika maeneo yao. Itapendeza kweli kweli.
Zifuatazo ni habari kwa ufupi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetiliana saini mkataba wa matengenezo ya miundombinu ya umeme kisiwani Pemba na kampuni ya Novavis International ya mji wa San Antonio nchini Marekani. Akizungumza katika utiaji saini huko Wizara ya Maji, Nishati na Madini, waziri wa wizara hiyo Nadir Abdulatif Alwardi amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa uimarishaji wa miundombinu ya umeme. Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Juma Malik Akili amesema ushirikiano kati ya serikali na taasisi za fedha unaendelea kuchochea ukuaji wa uchumi Zanzibar kupitia miradi ya maendeleo. Akizungumza katika iftar iliyoandaliwa na benki ya CRDB huko hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege, amesema serikali inatambua mchango wa kuunga mkono juhudi za maendeleo ya kiuchumi. Na kiongozi mkuu wa Iran Mojtaba Khamenei ameapa kuendelea kuzuia kupita kwa meli katika malango wa bahari ya Hormuz. Ujumbe huo kutoka kwa kiongozi huyo umesomwa katika televisheni ya taifa ya Iran. Khamenei amesema mpango wa kuziba mlango huo unapaswa kutumiwa na Iran. Amesema Iran ina sera ya urafiki na nchi jirani, lakini amezishauri kufunga kambi za Marekani ambayo anasema Iran itaendelea kuzilenga. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Ikishirikiana na ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar inakuletea mashindano ya kuhifadhi Quran duniani siku ya Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 3 2026 katika kiwanja cha New Amaan Complex kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Nchi 12 zitashiriki mashindano hayo ikiwemo Marekani, Tunisia, Komoro, Uingereza, Urusi, Afrika Kusini, Oman, Brazil, Nigeria, Australia, Tanzania bara na wenyeji Zanzibar. Mgeni rasmi katika mashindano Mashindano haya anatarajiwa kuwa Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Haya ni mashindano ya kuhifadhi Quran ya dunia. Usikubali kukosa. Karibu New Amani Complex. Wabillahi taufik.
جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة.
Mungu wangu, gari yangu.
24 hours a day, 7 days a week. We are on air. Sikiliza ZBC Radio.
Elimu bora Qur'ani tusome. Wasomeshe watoto Qur'ani, ndio urithi wa mashehe jamani. Watoto wote tumpende Mtume, elimu bora Qur'ani tusome.
Mama.
Tutegemee kutoka Qur'ani, ituokoe hadi kesho peponi. Watoto wote tumpende Mtume, elimu bora Qur'ani tusome.
Ni kweli kabisa, tuzidi kuwaongoza watoto wetu, tuwahimize kwenda chuoni kusoma Qur'ani. Kasida hiyo imekuwa na mzuka kweli kweli.
Nilikuwa sijamuona.
Jamani, kesho pia siku moja ambayo tunaisubiri kwa hamu kweli kweli. Sisi humu ndani tutakuwepo kwa umoja wetu, tutashirikiana lengo liweze kutimia. Lakini na wewe unapokuja pia jambo linazidi kutimia. Fika mapema katika viwanja vya Amani ili uweze kuja kujumuika pale. Jamani, mgeni anapokuja lazima anakirimiwa. Kwa hiyo Ramadhani imekuja, tunaikirimu kwa jambo kubwa sana. Anaporudi kwa Mola wetu lazima hadithi itakuwa ni hii tu. Pamoja na zile ibada za waumini mbalimbali ambazo wameweza kuzifanya. Lakini jambo kubwa ambalo tumelifanya sisi, tumelikubali sisi, litakuwa ni hili. Sasa hebu niambie, unapofika pale na malipo yake, ukichanganya na Ramadhani zako na ibada zako, hatari.
Mashallah.
Lakini pia usisahau kuomba msamaha tena kwa wingi mno, yote uliyoyafanya ya siri na ya dhahiri, unayoyajua usoyajua, muombe Mola wako, yupo tayari katika kukusamehe ndani ya usiku wa Lailatul Qadr.
Tulivyokupa.
Sasa tunakwenda kwenye mikasa Uswahilini, tunakwenda kwenye mada yetu. Lazima tuzungumze lolote ili tuweze kuelimishana na tuweze kufahamishana ndani ya Chapuo. Lengo na madhumuni tunasema ya kwamba tunaelekea katika kumi la mwisho, lakini tukihisabu, mimi sijui leo Ramadhani ya ngapi.
Mm.
Kwa sababu sifa yangu moja huwa sihisabu, namsubiri tu Mufti Mkuu wa Zanzibar tutangazie mwezi kweli.
23 leo. 23. 23.
Mm.
23.
Aziza Hassan ndo alivyosema hivyo na Mshamu Juma asubuhi
23.
23.
23.
kweli.
Leo 23. Kwa hiyo zimebakia kama ngapi?
Asante. Ngapi? Unaona?
Zimebakia kama saa kama 6 5 hivi.
Zimemaliza huzijui.
Tano utakuwa umejipunguzia sana.
Hatari kweli kweli.
Sana.
Ndio maana mimi kesi hiyo huwa naiogopa sana.
Kajipunguzia sana. Mm.
Kwa sababu hapa tulipo watu sasa hivi kwa ufupi sasa hivi saa sikukuu inanukia nukia.
7 au 6.
Na mimi inanukia.
Kila unapopita ndio sifa yake.
Kwa ufupi sasa hivi sikukuu sasa
Mungu ana rehema zake.
Mm.
Chochote ambacho kinakuwa kinakuja, basi hata mandhari ya mji inakuwa
inanukia nukia.
Mabadiliko
inabadilika.
Na hapa sasa hivi sidhani kama utaenda kufutarishwa sehemu ukakuta labda
unayaona.
Kabisa.
kuna nini?
Sasa hivi
Mihogo,
Vipopoo.
ukitizama juu hata mwezi pia umeshakimbia, mwezi haupo, inabidi lazima tuanze kuutafuta.
sembe, wali harage. Sembe harage. Hapo wali harage hapo.
Kila mtu amekuwa yuko bize.
Sasa hivi watu wajichoshi.
Lakini tusisahau ibada jamani.
Kweli
Yote
Kabisa,
kabisa.
tufanyeni ibada, tusisahau.
kuitafuta Lailatul Qadr.
Ndio kitu muhimu sana
Ndo kitu cha msingi, kwa sababu Ramadhani inakuja, pengine wewe huwezi kukutana nayo tena. Wengi walitamani na wengi tulikuwa tunao, lakini wako wapi leo?
Kabisa.
Wametangulia mbele ya Allah. Mimi na wewe pia tutaondoka.
kabisa
Kabisa.
Wala usihadaike na dunia ndugu yangu. Hapa tunapita njia tu. Umeyakuta mazuri yafanye, umeyakuta mabaya umeyakubali, kazi kwako, lakini mimi nakwambia uyaache
Ayache kabisa.
kabisa.
kabisa kabisa, hayana faida, hayana tija, mwisho wake unakula hasara.
Thamani
Hatari kweli kweli jamani, tunazungumzia masuala mazima ya kupanda bei kiholela. Bidhaa zote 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 tunazozijua sisi kupanda bei kiholela, ama tunapandisha bei kwa sababu ya Ramadhani, kwa sababu na kumi hili. Sasa tujiulize kwa nini tunafanya hivi. Ikiingia Idi mosi tu, kama yai lilikuwa linauzwa moja 700, basi yai litarudi bei yake ya 500. Lakini tungule kama shilingi 1000 sasa inapanda 2000.
Mm.
Kitunguu maji ndio usiseme, kwa sababu sasa hivi hata kama unakwenda kutoa oda kwa wale Wapishi wanakuongezea na kwambia bei imepanda.
Kabisa.
Ishapanda.
Lakini hata wewe pia ambaye unataka kupika nyumbani, pengine ulijiwekea pesa zako kiasi fulani, unaikuta bei imechange kabisa kule masokoni. Sasa tujiulize, tatizo liko wapi? Nani anayofanya haya makubaliano? Alafu sasa kuna kitu ambacho mimi nimekipeleleza na kukichunguza, wafanyabiashara wote wanakuwa ni kitu kimoja
Kama wana vikao
Kama wanaweka vikao hivi.
sometime mpaka kichwa kinakuuma.
sijui kikao chao hukaa saa ngapi?
Isijekuwa inawezekana mfanyabiashara ambaye anakataa mle ndani anasusiwa, ikaja ikawa anasusiwa.
Mimi nahisi kama wanakuwa na vikao.
Sasa mimi nadhani kama mnafanya mambo hayo, mimi nadhani hayafai katika jamii yetu, kwa sababu haiwezekani iwe soko zima la Mwanakwerekwe tungule kilo shilingi 2000 na pengine ukiuza 1000 kwa kutaka fadhila, wewe unatengwa
Hayapendezi.
Kabisa.
unanuniwa, watu hawakukubali.
Umekiuka masharti.
Umeona, hakuna masharti. Waambie mimi natafuta fadhila.
Sio na vikao, wanakuwa na vikao wale.
Waambie katika hicho kikao, waambie mimi sipo, mimi nipo kwa ajili ya Mola wangu na
Hatari.
Kabisa.
wahurumia wenzangu. Jitoe kabisa, usikubali kutengwa ndugu yangu. Wangapi wametengwa na wamekufa wamezikwa
Na maisha yanaenda kama
Kabisa.
kabisa kabisa.
kawaida.
Hii ndo dunia tunavyokwenda nayo. Si kila mtu atakukubali na sio kila binadamu atakuwa yuko pamoja na wewe.
Umeona eh? Kabisa.
Unalolifanya zuri hata aliona baya. Wengine wanakupenda, wengine hawakupendi, wengine hawakuhitaji, wengine wanakutaka.
Na maisha yanaenda.
Na wengine hata hujafanya kitu chochote wanakuchukia.
Na ndio maana ukaona leo unaachwa, ukimaliza eda unaolewa. Maisha yanakwenda, hata kama yeye aliona una tabia mbaya, lakini kwa mwenzio ndo nzuri.
Mfano nimeupenda.
Sio umeachwa.
Twende kazi.
Mfano nimeupenda.
Umesikia? Sio umeachwa.
DJ nilijua atainua kichwa tu kule.
Umeondoka duniani leo hii, au mumeo kaondoka duniani leo hii, watu kesho wanakuja kupiga hodi.
Mashallah.
Umeona eh?
Unaomba bwana, subiri eda ishe huyu.
Na maana na mwingine hata zile siku anashindwa kuzihesabu.
Lakini kwa sisi wanaume tunayo nafasi kubwa. Unaambiwa kama kaondoka leo, kama una uwezo leo leo uwe na mke.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Hana vikwazo mwanamume.
Yeye hana vikwazo, alafu pia aondoshe yale mawazo.
Moyo wa mwanamume mwepesi kuliko mwanamke.
Na ndio maana unakuta sasa hivi hata katika klipu mtu anamuuliza mwenziwe, mi nikifa wewe utaoa? Sasa asioe kwa sababu gani?
Na ndio ushakufa.
Na saa nyingine ana uwezo wa kuoa hata hujafa.
Inakuja sometime yale mazoea na jinsi ulivyokuwa unampenda ule mwenzio, anahisi kama utapata tabu, utaweza kuishi na mtu mwingine.
Kuna wengine wanaondoka na watu wao,
Taweza.
Ndio.
unamkuta kwamba wale ni unaweza kusema kwamba sijui Mwenyezi Mungu ameweka kitu gani. Unamkuta mtu anaondoka duniani leo, baada ya wiki na mume naye pia anaondoka, anamfuata pengine
Wiki wiki mbili huyo.
Kabisa kabisa.
au mke au mume.
Itakuwa ndo walivyoandika hao. Maana unaambiwa kabla hujazaliwa wewe daftari lako lipo kule.
Sasa mimi naomba nikiondoka duniani, mi nikiondoka duniani bora niondoke naye,
Nginja nginja.
Sasa vipi tena hapo uondoke naye?
Sasa huo uwivu kijivujivu uondoke
Hatari.
Anampenda sana.
naye.
Asante.
maana itakuwa mtihani.
Asante. Mtihani kweli kweli.
Mtihani vipi? Mungu ata
Kwa hiyo hutaki wengine wampate au?
Mtoto unamwacha kanenepa, mtoto unamwacha kanona,
Kwa hiyo hutaki wengine wampate?
Sasa usiseme hivyo kwa sababu asiseme hivyo kwa sababu kuna watoto pia wanataka kulelewa.
Basi itakuwa umemwekea tego huyo. Umeona?
Ehe, sasa huo uwivu au kijivujivu jamani?
Pazito kidogo, lakini
Haya, sawa bwana, mambo mazuri kweli kweli.
Yana hekima yake
Mambo ndo hayo, upandaji wa bei kiholela ndo muda ambao tunakwenda nao sasa hivi. Mahitaji yanakuwa mengi, pesa zenyewe hazipo.
Ni kweli, ni kweli kabisa mwenyekiti, na hili swala limekuja wakati mwafaka, na mimi nataka kulikazia, kulitilia mkazo. Jana tulizungumza masuala ya watu kupangapanga nguo, lakini sasa hivi kumekuwa kwamba swala la kupanda bei, na mimi nagongelea msumari na hata vile vipimo katika kuchana vile vitambaa, wakati mwingine mtu anafanya dhulma, umenifahamu eh?
kubadilisha.
Kwa hiyo swala la bei vitambaa, kuna baadhi ya vitambaa vimepanda bei, kwa sababu kule kitambaa wewe hakina zile nembo ya kusema kwamba pale kitambaa mita 200, mita mia ngapi.
Kweli.
Kila kitambaa kina bei yake, na mtu anakuambia wakati mwingine katika watu ambao wanapata sana mwezi wao, basi wauza vitambaa.
Bei yake kwa sababu inatofautiana vile. Ehe, wa kuchuma. Okay, madukani.
Huu mwezi huu wa Ramadhani mwaka mzima mtu afanye lake, lakini mwaka huu wa mwezi wa Ramadhani ndio mwaka wao wa kufanya biashara, au watu wafanya biashara za nguo.
Afanye biashara.
Na hata ukifanya utafiti kwamba ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu wamenunua nguo toka mwezi uliopita, na wengine wana utaratibu wa kuagizia nguo Dar es Salaam kabisa.
Mwingine anakwenda mwenyewe hasa.
Kwa kukimbia nini? Kwa kukimbia hizi upandaji wa bei. Kama suruali jinsi ulikuwa unaipata kwa shilingi 20,000, sasa hivi jinsi unaweza ukaikuta kwa shilingi 30,000.
Kiholela.
Kabisa.
Mtihani.
Kama shati ulikuwa unanunua kwa shilingi 15,000, sasa hivi unaweza ukaikuta kwa shilingi 25,000, na itakulazimu ununue kwa sababu unataka
15 kabisa.
Mahitaji.
mahitaji na unataka uvae vizuri.
Unahitaji
Sasa hii kidogo inaleta ukakasi katika upande wa sisi wanyonge.
Upendeze. Kabisa kabisa.
Umenifahamu? Mtu ana kishingi chake shilingi 50,000 anapata nguo hizi,
Mbili tu.
mbili.
umenifahamu?
Kila nguo 25 25.
Lakini sasa kama atakwenda Dar es Salaam anaweza pengine nguo ile ile, ile fulana ile ile akaikuta kwa shilingi 5,000, umenifahamu? Au kama na ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu sasa hivi Unaenda Dar es Salaam nichukue nguo za wanangu.
Ukienda daa na 50,000 unarudi na nguo za sikukuu nzima.
Nichukulie na mie
Mwanangu.
Umeelewa?
Unampa vigezo tu.
Kwa kukimbia hili swala la upandaji bei kiholela wa mwisho mwisho.
Kiholela.
Mimi nawaomba wafanye hili swala na wao wanapata fungu kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia wanaweka hali ngumu.
Kabisa.
Wao wanahisi wanapata maslahi kwa
kwa
Kwa upande
haraka, lakini
haraka.
wao wenyewe.
kwa sisi wanyonge inakuwa kidogo kwetu sisi ni shida.
Mtihani kweli kweli.
Umenifahamu? Katika upande wa vyakula tumshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Alhaj
Hili kidogo limeleta unafuu.
Faraja, wamekuwa waelewa, wameielewa kauli ya rais.
Umenifahamu? Wamekuwa waelewa kwa sababu vyombo vya habari vinaelimisha, na kama unavyoona sasa hivi chapuo mpaka katika masoko yote watu wanaangalia chapuo.
Ya, mpaka Dar es Salaam kule soko kuu la Kariakoo.
Kila tunachokizungumza watu wanaona kwenye chapuo. Watu kidogo, hata mfanya biashara anaogopa,
Mm.
Ya.
anajua kwamba mimi nitakuja kufuatiliwa, nitakuja kuonekana nauza bei hii kwa misingi gani?
Nafsi na sehemu.
Umeelewa? Lakini changamoto zipo, biashara zinaingia, na mheshimiwa ameshazungumza kwamba watu wauze bei zile zile kwa ajili ya hali ya wananchi za uhalali.
Ya. Za uhalali. Kwani ukiuza kitu bei rahisi ukipunguza utakatika mkono?
Elekezi.
Umeelewa sijui?
Eti.
Lakini
Wanataka ongezeko.
Kwanza kuna kitu hawajui.
Ah,
Unajua ukiuza kitu bei rahisi ndo nini unapata faida upesi upesi.
kabisa.
Ehe, unapata upesi upesi mbali na ile kusema bei, ehe, unauza unamaliza, una uwezo wa kwenda kuchukua bidhaa mara tatu kuliko yule ambaye anauza bei hali.
Unauza unamaliza.
Bei hali atapata faida ndio, lakini atachelewa.
mama mipango hilo unaliona wewe, lakini kila mtu
Mm.
Kwa mfanyabiashara hana hivyo.
Hawaangalii hilo.
hana hivyo. Wana kama alivyozungumza kwamba wanaambizana kabisa, wanaangalia kama sasa hivi kitambaa gani kinapendwa, kile kitambaa gani mwenyewe mnakipenda kile
Mm.
Hayo mapashmina.
Pashmina.
matapashi, kila mmoja kwa sababu watu kiingiacho mjini pashmina, sijui
Pashpash. Si haramu wanasema.
Eh.
pashipashi. Sasa kumbe hizi mwanangu hichi kinapendwa, basi watu wote wanaambizana.
Pashpashi.
Yule agent kule anajua kabisa kwamba hichi kinapendwa, basi naye anaanza kule.
Anakileta.
Na lakini
Na akikileta kikifika dukani bei yote wanakubaliana mita 10,000.
mita
Mm.
Ehe, na lazima tutanunua, si tunataka.
10,000 na wakati kwamba ilikuwa ina uwezo wa kuuzwa mita shilingi 7,000 tu
Kabisa.
Mm.
au mita shilingi 5,000.
Hata 5,000.
Ya.
Umeelewa?
Na maneno yako hiyo mita pia haitimii. Unataka mita 3 unapewa mita 2.5, mshono hauji.
Anaipima kasoro kasoro.
Yaani ukifika pale unawekewa tu pia pia pia
Wanapunguza vipimo, sio haki wala sio halali, haipendezi katika jamii, tena kubwa mno.
tayari. Zulma, unachuma kitu cha zulma, sio kitu kizuri.
Unamrejesha mwenzio nyuma, haipendezi.
Umeelewa?
Na bei ya mayai, siagi, unga, vyote vipungue
Vyote
Ndo usiseme
bei.
Hapo sasa ndio
sasa
watavipandisha.
usiseme hayo mayai, kwa sababu
hivi.
Sasa hivi tray utaambiwa 15,000.
sasa hivi
Imefika mpaka 20.
Mtihani kweli kweli, madhali unataka akileja utanunua.
tray ina hiyo tray ya mayai uipate, wakati ilikuwa shilingi 9,500 tu.
Mm.
Ehe.
Umenifahamu?
Hayana bei.
Sasa hivi hayo mayai huyapati. Kwa nini sasa?
Mm.
Kwa kutokana na mahitaji. Kuna vitu vingine
Yameongezeka
Ndio.
Unavipata.
vinapanda bei kutokana na mahitaji
wingi wa
Ya.
ya haraka haraka.
mahitaji. Mm.
Unajua kuna wakati mayai yanatoka mpaka Dar es Salaam, inashuka meli nzima pale,
Kabisa. Mm.
Ndio.
na ile inavyoshuka tu hakuna, kwa sababu kila mmoja anataka kula keki. Wengine hatuli keki
Anahitaji.
Anataka kula vile.
mpaka sikukuu.
Ni kweli, na sio
Ndio.
Umeelewa?
Wapo.
kama huna uwezo, zile pirika zenyewe zinakuzonga na pengine
Mm.
Hakuna.
ndani ya nyumba haipikwi. Kila mtu ana yake mangapi?
Umenifahamu? Kwa hiyo yale mahitaji, kuna biashara nyingine yale mahitaji ndio
Alafu ndo tumejijengea kawaida hiyo.
Utamaduni.
Eh.
yanalazimu kwamba zile bidhaa ziweze kupanda bei, kwa sababu zinakuwa zinatoweka kwa mara moja.
Zipatikane kwa haraka mara moja.
Na tukiangalia Zanzibar uzalishaji ni mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi mtu kwamba anatoa mayai kule na kule anakotoa kule, pengine ukuta hujui ukakumbana na changamoto gani mpaka yakafika hapa.
Analeta huku ushuru mpaka yakafika salama. Ehe.
Jana tu tumeweza kuona kwamba kuna mgomo ulifanyika wa kuingia miti Zanzibar.
Mhm.
Umenifahamu pale Bagamoyo. Umenifahamu eh? Sasa ile miti kuingia Zanzibar imeshapandishwa bei.
Mtihani.
Umenielewa? Sasa unavyofikiri labda mti mmoja utaununua kwa shilingi ngapi hapa?
Mtihani.
Umenifahamu eh? Lakini watu waliweka mgomo kutokana kwamba maslahi wengi wanayapata wale wenye miti, wale wabebaji na wa nini hawapati kitu, na
Ndio.
Mm.
Hawapati.
wakati wao ndio wanafanya hii swala la kupandisha ni. Kwa hiyo unakuta kwamba bidhaa nyingine zinapanda bei kutokana na wakati
Kutoka mahitaji
Mahitaji na muda.
na muda, lakini kuna nyingine wanafanya matu makusudi kwamba huu sasa ni wakati wa kuchuma na mimi nachuma, unachuma sicho.
kabisa. Maana kitunguu kile kile, kitunguu maji kile kile ambacho ulikuwa ukikinunua kilo 2000, 2500, kesho na kesho kutwa utambua 5000.
Unachuma dhambi. Hununui.
Nyama ya ng'ombe utakuja ambua imefika 25.
Ndo usiseme.
Ndo yale yale
Na sasa na katika
Bei zinapanda kiholela.
aliyozungumzia Muharami, mahitaji.
sasa katika vitu ambavyo nilivyokuwa nimevizungumza hapa, ukizungumza kama hivi vitunguu maji, sasa hivi kuna mamvua mvua ananyesha,
Mm.
Mm.
vitu vinaharibika kwa haraka.
Yeah.
Unakuta kwamba sisi Zanzibar wengi tunategemea kwamba baadhi ya vitu kutoka
Dar.
Tanzania bara.
Tanzania bara.
Lakini hata hivyo Muharami, vitu vipo sasa hivi.
Umeelewa? Vitu vipo, lakini sasa ndio kuna watu wanavyo pengine ndani katika ghala
Vipo tena vya kutosha.
Mm.
kavizuia
Mm.
Mm.
makusudi, na alikuwa na
Pengine
Anasubiri muda kabisa.
uwezo wa kuuza bei ile ile, lakini sasa kutokana kwamba uingiaji hakuna, Anapandisha bei.
Mtihani, anajua watu watahitaji.
Unataka susu la nyanya unalipata kwa 200,000. Mule ile susu lenyewe wewe unafikiri ndo unakuta kwamba wewe huku mtaani nyanya moja unanunua shilingi 1,000.
Kabisa, unaweza ukainunua nyanya moja 500.
Ewa.
Na kwa mtihani. Mimi nadhani pia sio haki wewe mfanya biashara una hiari tungule ikilala siku moja imeoza, kwa sababu wanapokwenda pale sokoni kwanza wanaanza kutoa toa vitu. Sasa laitani ungelikuwa unafanya biashara yako kwa urahisi na bei nafuu. Kila siku wewe hebu hesabu, unatoa tungule tatu, tungule nne, tungule ngapi zimeharibika, zimeoza, mbatata zinatoka mafunza, vitunguu maji vimeoza, kwa sababu tatizo ni lenu nyinyi. Hamtaki kupunguza biashara bei, vitu vinaozeana masokoni.
Na ndio maana wanaitwa na vioze. Mtu anaona lazima kitu kioze hivyo kuliko kuuza bei rahisi.
Na vinuke, maana sometimes unajua masoko yetu kunuka. Tatizo pia hizi biashara ambazo Masoko yananuka, matungule yashaoza, mtu kayang'ang'ania tu pale.
Wanapandisha bei.
Siku hizi tungule ilooza unaambiwa ndo sado sijui nini, salo sijui.
Salo la nini.
Na kitu chingine kwamba sisi tumejiwekeza kwamba lazima tuwe kutoka bara. Lakini kama nyanya tungule, umanifahamu bwana, kitunguu maji nyuma ya nyumba yako, kama una nafasi unachukua ili dumu la nini mafuta okei au ringi, unapanda tungule, unapata tungule za kutosha.
au ringi
Buheri.
Yaani mitungule yako wewe 10 unaweza ukazalisha wewe mpaka basi, ni kuto kujiengeza tu
wao wenyewe. Tunafungua laini yetu ya simu, tupate simu zetu tano, zitakuwa zimetutosha, si ndio?
Ndio.
Tunahitaji tuchangie kwa pamoja, lakini wewe mfanyabiashara ambaye upo katika masoko yetu ya Nyota Tano, tafadhali tupigie simu na uweze kutuambia. Uzuri wa soko sio kupanda bidhaa bei. Mimi nadhani hata hivyo vibaraza ambavyo mmekodishwa na milango ya maduka ndani ya masoko, serikali imeangalia kwa kina na wanajua hali ya wananchi wao na kima ambacho mnaweza kulipa kodi. Msitupandishie biashara bei. Mimi sikukuu nataka kula keki maana sisemi uongo, katika mwaka pengine kasijenda harusini sijala keki, maana temu ya keki sina.
kabisa,
Aje mtu anipe keki nitakula. Tuzungumzeni ukweli ndio huo. Sasa kama mimi sijaisaga keki huko kwangu tena itakuwa shughuli. Watoto hawajapata vileja sikukuu, sometime unajikuta we mzazi hata kile kileja mdomoni hukiweki. Lakini watoto wanapenda, utafanyaje? Itabidi ndio hivyo tena.
Kuna vitu yani mtoto huwezi kukosa katika
wala hajui Wala hajui.
kumnyima. Hakuelewi.
Kwa sababu kwanza hata wewe mwenyewe mzazi utajisikiaje?
Unajisikia shida.
Na hususan pale jirani yako anapokuletea kibakuli asubuhi, wewe huna jambo.
Mtihani.
Mlango kufungua, unataka kuufunga unataka.
Mara unapeleka tambi.
Hatari kweli kweli.
Ulichojaliwa.
Mama Abdul ndio saumu haijesha tu.
Sita Utaambiwa sita tunaanza sikukuu ya pili vosie.
Tambi mpaka leo.
Mtihani. Haya, kwenye laini yetu, halo. Wa alaikum salam, habari yako?
Salama kabisa, buheri hapo, mko salama?
Sisi sote hatujambo, wanachapuo tuko vizuri. Habari za Ramadhani?
Ndio.
Habari za Ramadhani?
Sasa bwana, niwasikiliza.
Naam.
Ni kweli, unajua saa nyingine inakuwa ni kama tamaa, kwa sababu ukishaona kwamba labda ni nyanya au vitunguu vinaelekea kuharibika, unaweza ukabadilisha bei. Aidha sado moja ulinunua 10,000 ili kusudi usije ukapata hasara zaidi. Umeona, ili vitu vikatoka, kwa sababu sio kila biashara utapata faida. Kwenye vitunguu kuna faida, kwenye nyanya hamna faida, kwenye matango kuna faida, kwenye viazi hakuna faida. And then so kila mara kuna muda unakuta vitu vinaisha vyote, lakini unaona kabisa hivi vinaenda kuharibika, una uwezo wa kubalance bei na alafu isiwe kwamba Ramadhani inapoingia ndo tunapandisha bei. Ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu watu wanategemea kufanya shopping ya vitu kwa ajili ya futari. Mbona kipindi kabla ya Ramadhani vitu vilikuwa kawaida?
Sasa unatoa wito gani kwa wafanyabiashara? Wito wako tunaohitaji kwa sababu bado Ramadhani zipo.
Wito wangu, wafanyabiashara wote wanatakiwa wawe waadilifu, tena kipindi cha Ramadhani, kipindi kama hiki.
Asante sana. Asante sana. Uadilifu unatakiwa hususan kipindi hiki ambacho tunakwenda nacho, na tunasema tarehe ambazo zimebaki na Ramadhani zimebaki za lala unono. Unapokwenda kumgusa huyo kuku, kama huna 30,000 kuku humnunui.
30,000.
30,000.
Huyo ndo wa kizungu, wa Kiswahili itakuwa ndo hiyo bei ambayo unasema wewe.
Jogoo mimi nimemkuta kwenye Asubuhi Njema kule Dodoma.
55.
55,000. Sasa Dodoma. Wakati huo zamani tulikuwa tunasema
tunaenda Dodoma.
Kuku kule ndo ilikuwa rahisi.
Ndo
Sasa hebu fikiria hapo utamnunua shilingi ngapi?
Na anakuwa na sifa yake yule jogoo, na mimi niliona limepaka
Mimi nilikuwa na utaratibu kila sikukuu za Horokombo kutoka pale Pemba, Chamana ananiletea kuku kwa shilingi 20,000.
Asanteni bwana, naitwa Shabani
Sasa hivi ananiambia Faza hamna kuku huyo.
Hayupo.
Hamna. Huyo kuku utampata pale soko la Marikiti kashachinjwa kwa kwenye beseni.
Na kuku unamkuta kanona, unakula siku tatu.
Kabisa kabisa. Kuku kanona kama utasema bata mzinga. Kwenye laini, halo. Halo, na raha sikukuu asubuhi kitu supu. Na chapati.
Mimi bwana wasaki makero. Asubuhi kuku wangu wa Kiswahili, sembe langu na kipilipili.
Tumbo
nani atakaye kwenda kunipasua tumbo akanikagua nimekula sembe?
Hakuna.
Siku ya sikukuu natakiwa ule
Unakula unachokipenda mwenyewe.
Atajuaje kama hujala keki?
Nafsi inakuwa nzuri.
Mafuta mafuta. Hizo keki mie kwangu mimi sizigusi. Sijui vileja.
Najiogopea.
Haya, kwenye laini yetu, halo. Naam, habari yako?
Salama za huko.
Hapa sote wanachapua tu jambo, tuambie unaitwa nani na umetulia maeneo ya wapi?
Mama Ismail Mtopepo.
Maeneo ya Mtopepo, habari za Ramadhani?
Alhamdulillah, hapo kwenye siku ya kuku na chapati siku kwa asubuhi 10 chini ya 10 nzuri sana.
Imependeza kweli kweli. Kila mtu lazima nyumba zote zinanukia. Haya, tuzungumzie kupanda kwa bei.
Katika aya za Qur'ani mbalimbali tumefahamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tutimize vipimo. Tusiwapunze watu vitu vyao kwa sababu ni jukumu. Na Allah anapokataza kitu na kwa kitu kina madhara na hukumu yake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wafanya biashara, ikiwa mtu hajui ajirekebishe.
Aya, asante sana. Aya za Qur'ani zimezungumza, na kama hujui basi ujifunze. Lakini pia tunakusisitiza na tunakwambia. Hatutaki tena hapa tunatoka tunakuja markiti, mtu unarudi na pesa. Unachanganyikiwa, hujui ufanye nini.
Mimi naomba mara hii watu hebu wafanye kama kujitolea, kuku wauzwe 10,000 10,000.
Mwaga mwaga
kila mtu ale kuku.
Na nadhani ZBS pia ambao wanafuatilia haya mambo wawepo masokoni, wawepo madukani, waweze mambo yote yakawa sawa sawia kabisa. Ukimwona mtu anapandisha bei kitu, basi wewe unalingilia kati lile swala, kama ZRA wanavyofuatilia masuala yao ya risiti. Na nyinyi tokeni maofisini, ingawa kazi mnafanya na kama mko kidogo, basi ombeni taasisi zenu maalumu wamuongezee wafanyakazi waweze kufanya hii kazi.
Hata ndio kutuazima hata sie.
Kazi tunaiweza.
Tutazunguka tu.
Hatari. Kwenye line, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, sijui hapo ZBC.
Hapa sote hatujambo, ndani ya shirika kubwa kabisa. Tuambie unaitwa nani, umetulia maeneo ya wapi?
Swaiba wake DJ Faza, Baba J Family, na kati ya milima Morogoro hapa.
Tunasema da mpaka Moro.
Swaiba.
Hakika hakika.
Haya.
Karibu Swaiba bwana.
Asante. Kwa kiukweli wenzetu wanatuumiza sana wafanya biashara, na huwa mara nyingi tunakaa tunafikiria kwamba ina maana huko mashambani bidhaa wakulima wanazipandisha kipindi hiki cha mfungo au kipindi tunafungua. Jibu mimi nadhani hakuna, ila isipokuwa tu wenzetu wafanya biashara nadhani wanakosa tu ile labda imani, uaminifu ndio wanatufanyia hivi. Kwa kweli hali kama hii inakuwa si nzuri sana, hata wakati huu wa mfungo. Na wakati wa mfungo huu kuna baraka nyingi sana. Mwenyezi Mungu ndiye anatuangalia sana, kwa maana kwamba mfanyabiashara hata mnunuzi wengine takiwa tufanye jambo lile ambalo linaweza kumpendeza Mungu. Kwa hiyo wenzetu wanatumiza sana sana sana.
Aya, asante sana, tusiumizane. Raha ya sikukuu, nyumba zote zifuke moto ama zitoke, manake sio zifuke, zifuke moshi ndani ya nyumba, moto wake wa kheri wa mapishi.
Harufu nzuri nzuri za keki.
Na ndio maana tuna zakatul fitri.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu hili jambo kaliweka, yeye mwenyewe analijua umuhimu wake.
Kabisa.
Sisi sote humu ndani tunatoa zakatul fitri na walio tulazimu tunawatolea. Sasa na ndio maana Idi hakuna mtu ambaye hatoweza kumiliki kupika chakula chochote na unatoa kwa idadi na viwango. Na nadhani kama una king'amuzi cha Baiti ni muda mzuri wa kufuatilia zile channel za darsa ambazo zinakuelekeza wewe mfungaji kipimo cha kutoa zakatul fitri.
Jana mimi nilipata darsa.
Kinatakiwa kiwe vipi?
Umesikia jamani?
Darsa.
Jana mimi nilipata darsa mida ya saa 11 mpaka 12 kwenye busati la Mtoro saa 12 Kwenye ZBC.
Msikiti gani? Mamangu halimpiti.
Pale unapata vitu vingi sana.
Sana.
Jana mimi nilimpata mtu, nilipata vitu vingi pale na tukajua kwamba hata wewe mfanya biashara unaitakiwa utoe zaka. Umenifahamu eh?
Ndio.
Unapokaa ukasikiliza vile vitu kama vile, wallahi kuna vitu nyoyoni unapata kujijua mali yako mwenyewe.
Kabisa. Mali yako mwenyewe na dhahabu zako mwenyewe ndani unazitolea zaka.
Nikaja nikatambua kwamba mpaka kumbe hizi mahari, watu wengi mara nyingi, Dida, sijui bado yako unayo au ushatumia mahari ambayo ametoa mzee.
Nini?
Vipi?
We tuende kwanza.
Yapo.
Baadaye nitakujibu.
Sasa kama utakuwa umeyaweka yale ndani ya mwaka mzima, mahari ikiwa ni fedha, sio vitu, basi unatakiwa uitolee zaka.
Zaka. Ndio maamrisho na maandiko yanavyosema.
Sio kama kusema mahari ya vitu, pengine mzee katoa fungu la pesa ukasema ah, hili mimi nalichukua na kwenda kuliweka benki, basi unatakiwa utoe zaka.
Lihifadhi.
Lakini pia Zanzibar Sukuk, kama umeweka kule siku ambayo umepewa ile gawio, unatakiwa utoe zaka.
Hata pesa zako umeziweka benki.
Umenifahamu?
Toe zaka.
Unatakiwa utoe zaka. Watu tutakuja kutafuta mada hiyo swala ili tuweze kuiweka kwa upana, lakini leo tuna swala hili la upandaji wa bidhaa.
Umeona? La upandaji wa bidhaa.
Kwa kweli tunaumia.
Tuumiane, tuoneane huruma.
Na ndio maana unakuta kwamba umenifahamu?
Sababu sikukuu kila mtu anataka apate riziki.
Umesikia mwenyekiti? Na ndio maana kwamba hii Ramadhani 10 la mwisho watu sio kama wanahitaji kula wali na maharage, kutokana na baadhi ya vitu vinapanda bei zaidi, kwa sababu mtu anataka kufidia kwenye kumi la kwanza sijapata, kumi la pili sijapata, huku kumi la mwisho nipate.
Na maisha yanabadilika hafla.
Ndio maana unakuja kwamba inaingia sikukuu sokoni mavyakula ya futari yameoza. Sasa ndani ya sikukuu unasikia muhogo fungu shilingi 500.
Ana hiari ayatupe.
Anautaka nani sasa wa muhogo? Sasa hivi anautaka nani muhogo?
Utanunuliwa na watu ambao wanafunga sita tu Shawwal.
Hiyo sita yenyewe mtu naye hataki kujikera.
Umeona? Anaona bora tuleni huu wali.
Wangapi wanafunga sita? Vijana wengi, vijana wengi ikishamaliza sikukuu ndo imetoka,
Chakula cha mchana kinatosha.
Wengine wanafunga sita, mimi nafunga
Wengine tunafunga, wengine tunafunga.
baadhi yao.
Usinikoromwe. Nafunga sita Shawwal.
Manake mwana hawa anasema yeye nafunga huku anamunyamunya mdomo.
Umenifahamu? Vijana wengi.
Tizama, unajua sita ipo mpaka kumaliza kwa fungo mosi.
Mwezi mzima.
Mimi sisemi uongo, naizungumzia nafsi yangu.
Ndio.
Ile sita sita pale pale sasa sometime nakuwa siwezi au nakuwa siwahi
Inakuwa,
Kabisa.
Lakini
Iko mwezi mzima Shawwal.
Mwezi mzima.
Ndani ya Shawali sita nitaifunga.
Mimi bwana sita nimeanza kufunga mwaka jana.
Na iji hii tena tuifunge.
Mimi nazungumza ukweli.
Kabisa.
Kusema ukweli, mpenzi wa Mungu.
Kabisa.
Sita mimi nimeanza kuifunga mwaka wa jana.
Naingia peponi sasa.
Lakini toka kuzaliwa miaka yote huko nyuma
Na mwaka huu
Sita hujafunga.
Na mwaka huu tunatarajia utaendeleza,
sijawahi kufunga
Utaendeleza.
mashallah.
Kutokana na
Unajua siku zote unapokuwa na mambo yanabadilika, maisha yanabadilika, unajijua wewe
Na akili zinakuwa.
Umenielewa sijui, Umenifahamu eh?
nani, hatima yako nini. Nimekusoma.
Umenifahamu eh? Kwa sababu gani? Mimi kazi yangu ilikuwa kwamba ikifika sikukuu nipo katika maklabu.
Na makazi yako.
Sita unaifunga saa ngapi?
Umeona?
Lakini sasa hivi nimeamua kwamba yale maswala kuyawacha.
Kuyaacha, umeingia kwengine.
Umenifahamu? Kwa hiyo sikukuu zile nini mimi nakuwa natulia nyumbani.
Mashallah.
Umekuwa baba.
Mtoto tu huyo akikuwa ataacha. Simu moja ndio hiyo hapo.
Umeona,
Kwenye laini yetu, halo.
Oh, salamu alaikum.
Waalaikum salam, habari yako, habari za Ramadhani ndugu yetu?
Salama sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sijui hapo Chapuo.
Hapa sisi hatujambo, tuko vizuri, wanachapuo tuko vizuri.
Chapuo.
Mbona ameanza na ah, vipi baba?
Yaani kweli kuchangia hiyo mada ipo ya kupandisha bei, maanake hata na huku kwetu Tumbatu
Aga.
ipo tabia hiyo, kwa sababu Tumbatu kuna tabia ya kununuliwa samaki na samaki wanaweka firizani.
Tumbatu huko.
Baada ya kuweka firizani, ikija ile hali ya upepo mwingi nini nini, wanapandisha bei hatari. Yani unakuta kama kiubwi kimoja kinauzwa kama 10,000 hivi.
Mtihani.
Na kipindi cha kawaida utaona kwamba kinauzwa 3,000, 4,000. Sasa 10,000 kwa 3,000 inakuwa kipengele na hali zetu kama unavyozielewa. Kwa hiyo hiyo tabia hii.
Waache tabia hiyo wafanyabiashara, kwa sababu asiyekula nyama anakula kuku, asiyekula kuku anakula samaki.
Kula samaki.
Nimefurahi kwanza kupata simu ya
Na mtu wa Tumbatu huwezi kumwambia samaki huyu 10,000 atakuelewa. Kwa wenyewe watu wa pwani wavuvi wale.
Hakuelewi hata siku moja.
Bahari anaiona ile pale.
Mtu wa Nungwi, Kiwengwa.
Lakini yeye ametoa sosi,
Unamwambia leo samaki 10,000, anakwambia nitakwenda mwenyewe bichi.
Hakuelewi.
ametoa sosi. Kuna kipindi kinakuwa na upepo mkali, samaki hawapatikani, na kule mara nyingi kisiwa Tumbatu, unajua watu tuambie, Tumbatu ni kisiwa,
Yeah. Wanawahifadhi.
Mhm.
kwa hiyo kila kitu anategemea kuvusha.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye yule mfanya biashara ndo anaona sasa ni sehemu ya kupiga hii,
Ndio.
Ndo pato lake.
kwa sababu mtu anajua kabisa hatoki kwenda pwani.
Ni kweli. Sawa bwana, nadhani tunaishia hapa.
Naam.
Ndio.
Lakini lengo letu na madhumuni tumeweza kuelewekwa. Na tena sio kama ninakuja mimi Mama Abduli ndo unaanza kunipunguzia bei, nikikupa mgongo mwingine unamuuzia bei nyingine, kwa sababu unajua Mama Abduli atakwenda kunizungumza yule tunapokuja kwenye masoko yetu.
Na nakwambia sasa, subiri nimuondoe huyo.
Kabisa kabisa,
Wenyewe
Ipo hiyo madukani.
ili kwa sababu yeye apate kufanya
wanakwambia imeenda hiyo.
Afanye yake Ngoja nimuondoe huyo.
mabumashi yake. Kiukweli haipendezi. Kwa hiyo tunataka haki sawa kwa watu wote, tunapokuja masokoni tuuziane bei zilizokuwa nzuri kweli kweli. Asante sana Chapa, unaweza kumwita Mswati kwenye kingamuzi cha Baiti pale, anakuambia ye Ramadhani inamalizika, amekuwa analia tu. Sasa mimi nitakufuata baadaye, raha leo unaambia kinachokuuliza
Jamani,
Unamjua jina lake huyo?
yeye.
Anaitwa Abdul Basit.
jamani, mimi nikwambieni kitu kimoja.
Kabisa kabisa, Shehe wa Maka huyo.
Chapuo inarekebisha watu, Chapuo inaelimisha watu.
Ni kweli.
Kuna siku tulizungumza kipindi fulani kwamba kuna vile vibomba ambavyo vinawekwa katika masoko.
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 Ehe. Ulikwenda wewe soko la Jumbi,
Jana nimekutana na mkuu wa soko pale Jumbi.
mkurugenzi au nani?
Mhm.
Ah, okay.
Akanambia tumeliona hilo na tumeshalikemea, na sasa hivi ukienda Jumbi hamna tena vile
Ehe. Kabisa. Na Ramadhani kama hii unaingia Jumbi
Kumetulia.
Kwa hiyo
vikelele,
Kelele.
kumbe haya tunayazungumza
unachanganyikiwa. Yanaleta tija.
Yapo na anachukuliwa hatua.
yanawafikia wenyewe. Kwa hiyo tunaomba kwamba utaratibu uende, lakini pia Chapuo tunachukua maelezo mbalimbali.
Weya.
Mm.
Maoni.
Kama kuna sehemu mmekerwa, kuna sehemu kuna hichi, tunataka yale mambo ya uswahilini huko, umenifahamu, muweze kutupatia.
Na nyinyi muyachangie na sisi tunachangia, na serikali wanasikia, wanayafanyia kazi.
Sisi tukifika tunapiga nondo, alafu na wenyewe watu wengine watajirekebisha.
Ehe. Wafanya biashara mjirekebishe, mjirekebishe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hususan kwenye kumi hili la mwisho kabisa ambalo tunakwenda nalo. Usije ukafanya biashara mwisho wa siku ukala hasara. Sisi tunataka upate faida, faida yako, malipo yako kwa Mola wako. Fanya kama inafikia time aliona DJ Faza unatoa bure ama unatoa sadaka. Wewe usijali lolote. Allah ndiye ambaye anatoa riski. Hiyo riski ambayo unayo sasa hivi unatamba nayo, unaringa nayo, lakini pia unalia nayo, hiyo riski kakupa Mola. Na akitaka Mungu huyo huyo ndio ambayo anaiondoa hiyo riski.
Dakika sekunde.
Mungu anampa amtakaye, anamnyima amtakaye. Yote ni sawa jamani, bado tumo ndani ya Chapuo, lakini ule muda wetu wa kwenda kupikiwa iftar na baadaye message mbili tatu zitakuja kusomwa.
Labda tungeangalia
Wacha tupikie kwanza, mimi nahisi au vipi? Na leo hapa mpishi anasema na kipishi kidogo kidogo kitamu kitamu, kimelolekole cha uchumvi uchumvi.
Chachati simple tu, manake kipishi hicho ambacho mimi nitakipika leo, hata adhana ikiadhiniwa unaweza ukapika muda huo huo.
Mm.
Leo nitapika tambi tu.
Eh.
Faster faster tu leo tunasema
Watufungulisha hapa.
Si, alizani sembe.
buba.
Leo nitapika tambi, lakini nitapika na ile chai ambayo tunaikaanga kaanga ile.
Haya, twenzetu.
Haya, tutapika tambi na tambi, kuna tambi za nazi na tambi za mafuta. Mimi nitapika tambi za mafuta. Teleka maji yako, akishachemka vizuri, tia matoto ya tambi, maanake tambi zinakuwa zina matoto.
Mhm.
Yaeke vizuri, yakoroge koroge vizuri, uhakikishe zimenyooka moja kwa moja zile, yale matoto yawe yashatoka. Alafu kuna chujio la tambi. Kwa hiyo ile chujio la tambi
Sio chujio la nazi.
La tambi.
la tambi, kuna chujio maalum la tambi, hilo linakuwa la plastiki hilo, unaliweka sufuria chini, unaweka, alafu unaweka chujio.
La tambi.
Tambi zikishakuwa tayari, yale matoto yashakunjuka vizuri, alafu tujue zile tambi linakuwa ni unga ngano ule. Kwa hiyo uive kidogo, sio yamekunjuka tena unakuja kuwalisha wenzako.
Na kuiva kwake kuwe kwa wastani.
Kwa wastani, kwa sababu wengine wanapika tambi na kwa sembe
Navurugika.
Bwabwa.
hailiki, na kwa bwabwa sembe hailiki. Uhakikishe imeiva wastani, sije kuwa unalisha wenzako tambi sembe. Unazichuja zile, ukimaliza kuzichuja kwenye chujio la tambi, ukimaliza kuzichuja zile tambi, kwa sababu ukiangalia yale maji yake kama yanakuwa yana utelezi utelezi, unaweza kuzisuuza kwa maji ya
Mhm.
Wengine hawasuzi, tunaweza
baridi.
Mm.
kusema mapendekezo ya mtu.
Lakini vizuri ukazisuuza kwa sababu zinakuwa zina utelezi, alafu zina mbali na ungangano, mazingira ambayo yanauzwa zile tambi huwezi kujua, licha ya kwamba tayari ushazipiga maji ya moto.
Yeah. Ungangano ule, mavumbi yake yale.
Ukimaliza hapo, chukua sufuria lako, Tia mafuta. Ukishatia mafuta unaweza kuzimimina tambi, ukatia sukari, viungo ambavyo unavyovipenda. Kama utapenda hiliki utazitwanga unatia. Kama mpenzi wa arki kama mimi unaweza kutia pia na arki, au utachukua kimoja au utachanganya vyote kwa pamoja, ili mradi harufu, kila harufu ikiwa nzuri, zile tambi
Unaweza kuweka vanila. Unatia zabibu, mapishi yetu haya.
zinakuwa nzuri. Zabibu kavu jamani, wasije wakachukua zabibu zile ambazo zimetoka kwenye mti tena wakaja wakazitia.
Zabibu kavu.
Zabibu ni zabibu kavu.
Na zile si rahisi kuonekana hata hivi, zabibu kavu.
Ukishamaliza hapo, eka vizuri mazingira vizuri, hakikisha ile sukari yote imeyayuka. Haijalishi kwamba sukari nyeupe ama nyekundu, yoyote ulioipata au yoyote unayopendelea. Ukimaliza hapo tena tambi zetu zishamaliza, tunapika chai yetu ya mkandaa. Chai jamani inakaangwa. Chai haitui maji tu tena Tena maanake watu wengine wakipika chai
Tukaangie chai.
Anaondoka jikoni.
harufu hiyo harufu ya chai kama ile mboga ya kisamvu ilokosa viungo.
Majani ya chai yale yanakuwa.
Majani ya chai yanaungwa. Kwa hiyo unachukua sukari yako, utatia sukari kabisa, kwa sababu wanasema sukari nzuri ndio ni ile ambayo ilopikwa, sio mbichi. Kwa hiyo utachukua sukari yako utatia ndani ya sufuria lako. Ukimaliza kutia ndani ya sufuria lako utatia maji, lakini yale maji ambayo unayotia huyatii mengi, utatia kiasi.
Saizi ya makisio ya chupa yako ya chai.
Kwanza mbali na makisio, unatia maji kwanza, unaikaanga ile sukari mpaka inapiga rangi. Wakati unakaanga sukari, unatia hiliki, unatia tangawizi, unatia mdalasini, unakaanga vizuri. Ukimaliza hapo, sukari ishapiga rangi, unahakikisha sukari ishaiva, unatia maji yako ambayo unasema ni saizi ya chai ambayo wewe unaitaka. Ukimaliza hapo, unatia majani ya chai, haijalishi majani ya chai yoyote ambayo utakuwa nayo, kama majani ya chai yale ya kisuna au majani ya chai hayo mengine,
Kuna majani ya chai ya kisuna.
Lakini hivi viungo ambavyo umevitia tayari harufu inakuwa nzuri.
Inanukia jiko zima.
Ukimaliza hapo chai ishatokota vizuri, wengine wanaisubiri mpaka iende mbio ile. Ishatokota vizuri, unachukua chupa yako ya chai unaichuja. Usije ukaalisha wenzako
Makapikapi.
Makapikapi. Unaichuja, unatia ndani.
Lakini kawaida makapikapi kwenye chupa ya chai yanakuwa chini yale.
Yanakaa chini kabisa, yanajichuja wenyewe.
Unaweza ukatumia chai mpaka half ikabakia hivi. Ndio baadaye ukaja, Wengine wanapenda kuyacha mle mle kwa sababu
Lakini vizuri tukaja tukayachuja kwa sababu
inazidi kutoa harufu zaidi.
Na saa nyingine mtu unaweza ikawa ile chai imemaliza, lakini kama vile vitu chini vimebaki, anatia maji ya moto.
Kwisha habari.
Lakini kutokana na vitu tulivyovitia, vitu vingi sana, bora uichuje.
Uchuje, sawa.
Ukimaliza kuichuja unasubiri muda wako wa futari, mambo bulbul.
Unasubiri adhana.
Nasubiri adhana.
Sawa bwana, nadhani tambi zetu za mafuta umezisikia vizuri kabisa, na chai ya kukaanga hiyo haijakaangiwa mafuta, chai imekaangiwa sukari na maji. Hatari kweli kweli ndani ya Chapuo, muda wetu mzuri ambao tunakwenda nao mpaka majira saa 6 kamili za mchana wa leo. Lakini kama vipi mimi na wewe pamoja na wengine tukutane katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya dunia. Shime shime, tujitokeze kwa wingi, kike na kiume, wakubwa na wadogo, madrasa zote tunasema za Zanzibari, Unguja, mjini na vijijini. Ingawa wenzetu wa Pemba wana hamu kweli kweli, lakini tunawaambia kingamuzi cha baiti ndo baba lao, kingamuzi cha baiti ndo tulizo la nyumba. Kwa hiyo wewe muda fulani ukifika, tulia nyumbani, muda wa kesho ama siku ya kesho utapata kuyaona na utapata kuyasikia kwenye redio mashindano ya kuhifadhi Qur'an. Hutopitwa na jambo, kwa sababu ZBC tuko vizuri, ZBC tumejipanga, bahari haikauki, kwenye YouTube unatupata, mambo yote yatakuwa mazuri. Usisubiri kuhadithiwa nani kashinda. Utamjua wewe mwenyewe mshindi kwa njia ambazo nimekwambia, ili uweze kufanikiwa kuyapata mashindano haya. Watu wamejipanga, ukipita Amani kule unaona kama baiti ndogo hivi. Kwa sababu yule mwandaaji wa mambo yale kazi ameiweza kweli kweli. Majukwaa yanapendeza, sehemu zote zinapendeza.
Na hapa nimetumia ujumbe na Ruwaida, anaambia wapo kule toka jana usiku kuhakikisha hili swala litakwenda live kwa wale watu wazima ambao wako nyumbani hawezi kuinuka, lakini kwa wale ambao wapo nje ya nchi hii, hili swala la kitaifa litakwenda live kupitia ZBC na mambo ya vyombo vingine kupitia ZBC TV, ZBC Spice, ZBC Radio, umenifahamu bwana,
Maandalizi. Kabisa. Yote wataona. Radio, YouTube huko, kote kote.
YouTube,
Tunatoboa.
umenifahamu bwana, na kila sehemu.
YouTube.
Kwa hiyo mambo ni mazuri. Zamani ilikuwa kwamba
Na kama mwenzio habari hajazipata unaweza kumpostia.
Zamani ilikuwa kwamba mtu akiona kamera anakimbia.
Sasa hivi mtu anaitaka
Sasa hivi mtu akiona kamera anakwenda kutokana na ile haiba ya sehemu. Tuliona hapa katika iftari wale watu walikuwa kiojioji, watu walikuwa wanakwenda kwa wingi. Zamani ilikuwa mtu, tuzungumze kweli, mtu bwana, kipindi kile ZBC au TVZ tulikuwa tunatoka, sio waandishi wa habari, unamfuata mtu kwenda kumhoja anakimbia.
Kweli.
Lakini sasa hivi mtu akiona tu ZBC anakimbilia, anajua kabisa kwamba
Kwa sababu unajua zamani watu walikuwa hawapo tayari kufunguka.
Ewa.
Sasa hivi kila kitu kiko wazi.
Umenifahamu, eh?
Ambayo tunakwenda nayo lazima uzungumze ukweli tu.
Kwa hiyo tushukuru sana crew nzima ikiongozwa na Bwa Mzee, umenifahamu bwana, na wengine wengine kwamba hata mimi nikitoka hapa nakuja kukagua, lakini kama mtanipatia muda basi pia na mimi nipige picha.
Waliokuwepo huko. Mambo yatakuwa mazuri.
Ndio maana leo
Muda umetuacha mkono.
Ataaga kabisa.
Unataka kwenda kuswali?
Mwache age kabisa.
Kabisa, amalizie.
Anataka kwenda masjidi huko masjidi ukapata ibada ya Ijumaa.
Age kabisa.
Shamba basi niage kabisa.
Aga kabisa.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza salama, tumalize salama. Mimi na nyie una waumini wote, nasisitiza kwamba usafi ni muhimu. Kesho mimi nitafurahi kuwaona watu ndani ya Amani wakiwa wamevaa hili vazi la Kiislamu.
Hilo ndo jambo lako, hilo ndo jambo lako.
Umenifahamu?
Nakukubali bwana.
Watu wawe wanadhifu.
Kupendeza muhimu.
Uislamu ni nadhifu. Ushanifahamu?
Kabisa.
Tukutane pale ndani ya uwanja wa Amani.
Leo ya ngapi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Basi umeambiwa usisome, mwacheshe ya
Bismillahir rahmanir. Halo. Mimi naona kama siku haifiki bwana.
Tuwageni Hatuna jambo.
Bwana we, kikubwa tukutane kesho, milango inafunguliwa saa 1 kamili asubuhi.
Hatari.
Tushirikiane, unaambua umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mimi naitwa Ukti Asha Hamadi.
Ni washukuru wale wote ambao wametutumia ujumbe mfupi. Kutokana na muda hatukuwahi kuzipitia meseji zao, lakini shukrani mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya ZBC anasema nitakuwepo New Amani Complex.
Asante sana.
Wewe unasubiri nini?
Asante sana
Wewe unasubiri nini? Mimi ni DID Ukti Dida, naamini tutakutana kesho Mungu akipenda, na redio zetu, televisheni zetu, stesheni zetu zote kupitia shirika la utangazaji Zanzibar.
Mustafa Muslim Hija.
Kwa siku ya kesho jambo litakuwa ni moja tu, mashindano ya Qur'ani. Nikutakia kila laheri, tutakutana Jumatatu Mungu akipenda kwenye chapuo
Watoto wote tumpende Mtume.